Habari, karibu kwenye chaneli yangu, karibu sana. Kwa majina naitwa Mary. Kama ni mgeni hapa ninakukaribisha, na kama tayari umesha kuwa kwenye chaneli yangu tena, asante kwa support yako kwa kurudi tena kwenye chaneli yangu. Na siku ya leo nataka kuongelea The Chosen One. Nimependa kuongelea The Chosen One kwa sababu kuna vitu ambavyo tunapitia mara nyingi kwenye maisha na mtu unakuwa hujui ni kwa nini unapitia hapo, na imekuwa ni maswali mengi, wako watu ninaongea nao na mimi mwenyewe pia nimeshapitia hapo. Na kwa hiyo nimeona sio mbaya kushare, inaweza ikamsaidia mtu mmoja au mwingine. Na karibuni. Siku ya leo ninataka kuongelea The Chosen One. Kwanza, The Chosen One ni nani? The Chosen One ni mtu ambaye anakuwa amezaliwa akiwa na potential fulani ndani yake za kiungu au za upande wa giza, lakini hizo potential inategemea na wewe unachoamini. Lakini hizo potential unakuta Mungu ameweka ndani huo uwezo fulani, vipawa, mambo fulani ambayo unakuwa wewe unajua mambo mengi zaidi ya watu wengine, yani unakuwa kama ni mtu wa tofauti zaidi ya watu wengine. Kwa hiyo ni kama zawadi ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yako, na unakuwa kuzaliwa kwako, kuishi kwako, matendo yako, vitu vingi sana, unakuwa wewe ni wa tofauti kabisa na watu wengine. Yani unakuwa kama vile unaishi kwenye dunia yako. Sasa utajuaje ya kwamba wewe ni the chosen one? Utagundua wewe ni the chosen one kwa sababu ya mambo haya ambayo ninaenda kukueleza kwamba utagundua wewe ni the chosen one. Jambo la kwanza ambalo litakufanya ujue wewe ni the chosen one, huwa safari yako ya maisha haiwi kabisa kama safari za watu wengine. Kwanza unakuwa unapitia vikwazo vingi sana, unapitia hardship nyingi sana, kufikia vitu kwako haiwi rahisi kama vile watu wengine ambao wamekuzunguka. Unaona wanaenda, mtu anasoma, anaenda vizuri, anapata kazi, anafanya maisha yake vizuri. Wewe kwako inakuwaga safari yako inakuwa ina vipingamizi sana. Na sio kwamba ina vipingamizi kwa sababu haustahili, hapana. Ina vipingamizi kwa sababu the chosen one anakuwaga ni kama darasa kwa ajili ya wenzake. Kwa hiyo unapitishwa katika ile mitihani ili uweze kuivuka, na kupitia wewe wenzako wanakuwa wanakusoma kama kitabu. Na once utakavyoweza kuvuka vile vipingamizi ukafikia kule ambako unapaswa, huwa matokeo yanakuwaga na mvumo na sauti kubwa sana katika dunia, na yanapokelewa very positive, na huwa matokeo yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta safari yako haiwi rahisi kabisa. Kwa hiyo ukishaona mambo yako yanakuwa ni magumu, yani kila unavyojaribu, unaweza ukajikuta hata kwenye familia mmezaliwa watoto zaidi ya mmoja, lakini wenzako mambo yanaenda, ila wewe unakuwa ni tofauti, yani inakuwa una struggle sana. Najua kwamba wewe ni the chosen one na umewekwa hapo kwa sababu Mungu anaamini unaweza kushinda hivyo vikwazo vyote ulivyowekewa katika safari yako, ili wenzako wajifunze kupitia wewe. Yes, jambo la pili ambalo utagundua kwamba wewe ni the chosen one, huwa unakuwa una ile deep thinking. Yani kila ambacho kinapita kwenye maisha yako, kila kinachopita kwenye macho yako, huwa mara nyingi unakuwa na tabia ya kuuliza, yani unataka kujua ni kwa nini imetokea hivi, ni kwa nini imekuwa hivi. Hata kama watu waliokuzunguka hawaoni ule umuhimu wa kutaka kujua, wewe unakuwa unafikiria zaidi, yani unaenda zaidi. Ndio maana wewe unakuwa ni wa tofauti, na katika ile deep thinking huwa unapata majibu ambayo yanakusaidia, yani unakuwa una ule uwezo wa kudadavua mambo kwa upana, na inakuwa inakusaidia wewe kwenda na kujua vitu vingi zaidi kama vile ambavyo Mungu amekusudia ujue. Jambo la tatu, huwa the chosen one ni mtu ambaye anakuwa ametengwa sana, yani hauwezi kuwa na mahusiano yale ya marafiki na nini, yani kwa muda mrefu. Huwa mara nyingi hata ujaribu sana, unakuwa sio mkorofi, lakini unajikuta tu watu wanakuacha, labda kwa sababu unakuta uongei lugha yao, lakini siamini kama ni hivyo, inakuwa yani kama hawakuelewi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta unaachwa, hata kama ni shuleni, ni mtoto, ni kwenye familia, unajikuta tu uko mwenyewe mwenyewe. Kile kipindi unatakiwa ujue kwamba ni kipindi ambacho umepewa cha wewe kwenda kwenye hiyo deep thinking, kwa sababu unakuwa una hiyo capacity. Kwa hiyo unakuwa unaenda sana kufikiria mambo mengi na unakuwa umetengwa ili tu ujijue wewe ni nani. Na once utakavyojijua utakutanishwa na watu wenye ile rank yako ambao ni the chosen one kama wewe. Kwa hiyo Unavyojikuta unaachwa na watu, using'ang'anie sana, yani ni Mungu anakuwa anakutenga ili utoke hapo, kwa sababu sio mahali sahihi pawe kuwepo. Jambo lingine the chosen one ambalo anapitia, huwa unakuwa unajijua binafsi kwamba una potential katika dunia, yani unakuwa unajijua, yani una feel ile, una feelings zile za kiungu kabisa, unajua kabisa mimi ni mtu fulani katika dunia na Mungu ananitaka niwe mtu fulani, hata kama unaishi maisha ya chini sana, hata kama bado uko kwenye ile safari ya kustruggle, still bado unajijua kabisa kwamba kuna kitu yani ndani yako ambacho yani hicho kitu kikija kutokea juu kitakuwa kina impact kubwa sana katika dunia na kwa wanadamu. Kwa hiyo ukishaona una hivyo vitu, please jifunze sana na ujue kujisikilizia ndani yako kwamba ndani yako kunasema nini, ufanye nini. Labda wewe ni mwalimu, wewe ni mhubiri, wewe ni wale watu wanao motivate watu kwa kuongea. Yani kuna vitu vingi sana ambavyo the chosen one anakuwa amewekewa, yani vile vipawa, ni mwanamuziki, ni nini, unakuwa una feel sana ndani kwamba nikifanya hichi kitu kitaniletea mafanikio makubwa. Sasa once unapojua hivi vitu kama hivyo, ukiendee, jifunze kuendea, haijalishi kuna watu wanakusupport au hamna, wewe usiangalie hiyo. Na kama ni the chosen one, mara nyingi haushindwagi, na mara nyingi majibu yanakujaga kuwa positive. Hata kama uta struggle katika hiyo njia ili kufikia tu kile ambacho Mungu amekusudia wewe ufanye, bado still usiogope, wewe endelea kwenda, ni una ikiwaga hiyo mikiki ili Mungu aone kama unaweza kuvuka, na Mungu anajua unaweza kuvuka, ndio maana anakuwekea hivyo vitu vingi sana ili uweze ku prove kwamba inawezekana, ili watu waweze kujifunza kutoka kwako. Kama umependa video hii, please unisaidie kushare na kucomment kwa watu kwenye jamii yako ambao unajua wanapitia safari hizi za maisha, na kama umeelewa chochote au umepata chochote, bado pia usisahau kucomment tafadhali sana. Nawapenda sana sana sana. Bye.